Kazi hii nimeiona. Pale mlipokuwa mnazungumza, mliposema mna square mita 200, nikapata mashaka kwamba sasa haya maombi nitawezaje kuyatekeleza ya hospitali ya rufaa katika eneo lenye square mita 200. Kwa sababu mkiniambia mna square mita 200, ningewataka mjenge majengo ya ghorofa ili kwenda juu. Hata ikienda juu kwa square mita 200 inatosha kupandisha kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini ukanishibisha kwamba eneo la hospitali ni karibu ekari 30. Mimi nimeridhika kwa ekari 30 kuwa ni eneo sahihi. Lakini nimekagua nilipoingia emergency, nimeridhika maandalizi ni mazuri kabisa ya emergency. Sijapita kwenye maeneo mengine. Sasa kwa maombi mlioniletea, kwa kuwa ndio mamlaka yangu, lakini pia tukumbuke kwamba nchi hii haijawahi hata siku moja kuziweka kando taasisi za dini, hata siku moja. Katika misingi hii, Baba Askofu, tunamshukuru sana Rais wa awamu ya kwanza, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipoanzisha misingi hii alijua kwamba nchi hii serikali haina dini, lakini nchi hii ina dini zake. Na serikali msingi wake ni kuendeleza misingi ya umoja na mshikamano katika taifa hili. Ikaiendeleza taasisi za dini. Na Rais Samia nilipopanga kuja huku, tulimfahamisha ziara hii. Yeye mwenyewe alinituma kuniambia kwamba aliponikabidhi kijiti hiki cha kuwa waziri wa afya, yako mambo ambayo alinielekeza. Katika mambo ambayo alinielekeza ni pamoja na kuhakikisha serikali inashirikiana na taasisi za dini. Hayo ni maelekezo mahususi, mahususi kabisa. Na mimi kama waziri wa afya nina takwimu zote zote, nilizungumza kwa uchache pale KCMC. Lakini serikali hii ya Rais Samia inaendeleza misingi ya baba wa taifa. Kwa sababu misingi hii hakuanza nayo rais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Marais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, ya nne na ya tano wanaendeleza yale ambayo baba wa taifa aliyaanzisha. Sio nimeeleweka vizuri au naongea peke yangu hapa? Sasa kama tunayaendeleza sisi ndani ya serikali tunajua kwamba umuhimu wa mashirikiano lazima uendelee. Hakuna mjadala ndani ya serikali. Na mimi kama waziri wa afya, kiongozi wa wizara hii,